Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kutazama kila ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Nikukumbushe tu leo ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tupo na mambo mengi ambayo tunaweza kudiskasi pamoja katika dakika kadhaa ambazo ziko mbele yetu kwa muda huu wa sasa. Nikwambie tu endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini wewe ambaye tayari umechukua hatua hiyo, tukwambie tu shukran, endelea kutufuatilia. Mwambie jirani yako, rafiki yako, ndugu yako kwamba kipindi hiki cha Live Theater, maisha na upasuaji, tayari tumekwisha kukianza. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumza mada ambayo inalenga upande mzima wa vijana, lakini sio tu vijana, hata kwa wewe ambaye tayari una umri, tayari unatamani kufikia hatua fulani. Tunazungumza maisha, mafanikio, maisha halisi ya mafanikio. Ili ufanyeje ili ufikie mafanikio? Vijana tunaona wanachipukia njia nyingi sana, wanatamani mafanikio ya haraka na sio kupambana kwa haraka. Kwa hiyo tunaona mengi, lakini vijana lo wengi heka heka ni nyingi mjini. Kwa hiyo baki na sisi kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutakwambia tamati kwenye kipindi hiki cha maisha na upasuaji Live Theater. Tuko na mgeni humo ndani atakwenda kuzungumza yeye ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, lakini pia ndo atakayeendeleza swala hili la mafanikio ya uhalisia. Lakini pia mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Ndio tunaendelea kugurudumu hili kulipeleka sambamba.
Tobias Kisima.
Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Ewald Nicolaus Umbela.
Ndio.
Mimi ni nafanya kazi na shirika la msaada wa kisheria na haki za binadamu inaitwa Ajiso.
Okay.
Na pale mimi nafanya kama mhasibu.
Sawa, ni tunazungumza mafanikio, uhalisia wa mafanikio. Unaelewa nini ukisikia uhalisia wa mafanikio?
Uhalisia wa mafanikio na nachoelewa ni kwamba ni namna gani mafanikio yanakuja kwa mtu kutokana na yeye mwenyewe kupambana na kujipatia chochote, kipato na kuendesha maisha yake.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Sasa mafanikio hayo labda katika mada ya leo, labda napenda mada ya leo kwa sababu imeongelea vijana.
Yeah.
Na vijana wanasema ni taifa la kesho, lakini kiuhalisia vijana sio taifa la kesho, vijana ni taifa la sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mada ni nzuri sana kwa vijana na nimeipenda.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Sawa, labda katika kuelekea mafanikio, vijana tupende kujiajiri au tuajiriwe?
Kwa nyanja zote inawezekana. Kijana kama umepata elimu, umepata ajira, mimi naona ni vizuri kama ukipata ajira ukaajiriwa.
Ndio.
Lakini kama ajira zinasuasua ni vizuri, ni fursa pia vijana pia, kwa sababu kuna fursa nyingi.
Okay.
Vijana pia watumie hizo fursa kujiajiri wenyewe. Nadhani ni njia pekee, njia nzuri pia kujipatia mafanikio.
Okay, sawa. Katika kuzungumzia mafanikio, na wewe ni miongoni mwa huyo kijana ambaye ndo taifa la sasa, sio taifa la kesho. Mafanikio yako yameenda vipi katika kufikia hatua ambayo sasa hivi ulipo? Aidha kuna changamoto ambazo umepitia mpaka kwa wakati ukasimama au bado hujasimama, lakini kuna changamoto ambazo kijana anayetazama Gift Online TV anatamani pengine ni yeye inamsumbua aweze kuitatua ili aendelee kufikia mafanikio ambayo anatamani yawe nayo.
Kwa upande wangu siwezi kusema kwamba ni kijana mwenye mafanikio makubwa sana, lakini najiamini kwa sababu hapa nilipofika nadhani sio pabaya.
Ndio. Ndio. Okay.
Na nashukuru, labda nishukuru kwanza kwa upande ambao ni malezi, wazazi wangu na watu ambao wamenimenta mpaka leo, wafanyakazi wenzangu, bosi wangu, kwa namna gani ambao wamenishika mkono.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Actually wakati naingia kwenye ajira, mimi niliingia ajira mwaka 2013.
Okay. Ndio.
Na wakati naingia kwenye ajira sikutegemea kwamba ningeweza nika perform vizuri, kwa sababu bado nilikuwa najifunza.
Okay. Yeah.
Lakini tulishirikiana wote wakanishika mkono na mwisho mpaka sasa hivi nadhani kama mwaka wa 12 hivi.
Okay.
Lakini naona mambo yangu yanaenda vizuri tu. Kwa hiyo nishukuru Mungu pia kwa kuniwezesha na watu walionizunguka, wazazi, wafanyakazi wenzangu.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni hilo la kushukuru.
Sawa, unadhani ni changamoto zipi ambazo zinasababisha vijana wengi kutokufanikiwa?
Vijana wengi, ziko sababu nyingi.
Ndio.
Ya kwanza kabisa kuna kijana kwanza. Kijana ukihitaji mafanikio, cha kwanza lazima uwe na hofu ya Mungu.
Okay.
Ya.
Kwa sababu kuna misemo mtaani, mtu unaweza kuonekana kijana amefanikiwa, mtu anakufuata na kuambia hebu niambie mganga wako bwana.
Yeah.
Ya, lakini mimi sishauri kabisa, waganga hawatakufikisha popote kama kijana.
Ndio.
Wewe kijana ukimwamini Mungu, ukimtegemea Mungu, ukapambana, nadhani mambo yako yataenda vizuri.
Ndio. Okay.
Ya. Na kingine, ya vijana wengi mtaani sasa hivi tupo wengi, tuna wazazi, wengine wana wazazi, wamebahatika kuwa na wazazi nyumbani kwao, wana watoto, lakini vijana wengi, kuna wimbi kubwa la vijana ambao sasa hivi wametelekeza wazazi vijijini, wametelekeza watoto.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bila kujua kwamba watoto ni baraka, watoto ni baraka, wazazi ni baraka.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi unakuta kijana anapambana mjini, lakini mzazi amemtelekeza kijijini. Mzazi ana shida, kuna watoto ambaye amewapata labda wako mbali na yeye, lakini pia amewatelekeza.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta zile baraka anazikosa. Kwa hiyo hicho ni kipengele kimoja cha kwanza kabisa cha kuangalia wategemezi wako.
Okay. Ndio. Okay.
Baba, amini wazazi na watoto. Kama una wategemezi ambao wanakutegemea na hawana chochote, jaribu kuwasaidia.
Ndio.
Nadhani ndio njia mojawapo ya mafanikio ya vijana. Lakini wengi wameshindwa kuliona hilo, wengi wanalichukulia simple tu, lakini ni swala ambalo ni la uzito kidogo.
Okay. Ndio.
Yeah.
Sawa, umezungumza kwa upande mzima wa wazazi. Kuna yule kijana ambaye mimi mfano, mimi nimezaliwa, nimekuta nalelewa na bibi nikiwa umri mdogo, mama alifariki, baba alifariki. Bibi naye katika ile hali tayari ni uzee, hawezi kupambana, hawezi kujituma. Mimi nikaondoka nyumbani, nikaenda, kuna wimbi kubwa sasa hivi la vijana wa mtaani, watoto wa mtaani. Huyo kijana tunasimama katika upande upi?
Yani unamaanisha mtoto amelelewa na bibi lakini mwisho wa siku akaondoka.
Yeah, akaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo hakupata yale malezi msingi au malezi bora kutoka kwa wazazi au walezi. Yeye alijitegemea. Kuna vijana wengi sana wanaishi maisha ya kwao mwenyewe, wengine wanaishi barabarani kwenye majumba ambayo hayajamaliziwa hivyo.
Ndio. Of course mimi sikatai kwamba wimbi la watoto wa hivyo wapo, lakini tunaona nadhani wengi wanaishia kwenye watoto wa mitaani, na kwa sababu ya malezi pia yakuwa mazuri, unakuta mwisho wa siku na malezi yao pia na hata hivyo utafutaji wao mwisho wa siku unakuwa ni hafifu, kwa sababu pia labda hawakupata elimu.
Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kwa wale ambao wamebahatika kupata elimu na wamelelewa na wazazi, ni lazima waangalie swala la wazazi na wategemezi wao.
Okay.
Na wale ambao pia hawajabahatika kupata malezi na elimu, nadhani kama wanajielewa wapambane, wasali, wapambane, wasikate tamaa, nadhani watafanikiwa.
Okay. Ndio.
Yeah.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tuko na mada mezani ambayo inasema uhalisia wa mafanikio, na tupo na kijana ambaye tunaona taifa kwa sasa tunaoendelea ni vijana ambao ni taifa la leo, pia ni taifa la kesho. Mkononi niko na maji ya uzima ambao ndo wadhamini wanatupa nguvu ya kuwa humu ndani. Ni maji ya uzima, maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni Mlima Moria Ministry. Usiogope, Yesu anaweza. Huduma hii iko maili 6. Ukitokea mkoani Arusha unashukia mashine, mbele kidogo kuna barabara ya Gideoni, unaingia na barabara hiyo. Lakini kama unatokea Moshi mjini unashukia kituo kimeandikwa Msasani, mbele kidogo kuna barabara ya Gideoni au bango kubwa la ratiba za ibada. Na siku za ibada ni siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 11, siku za Ijumaa saa 8 mpaka saa 11, bila kusahau siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu, hayapatikani sehemu nyingine popote. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kwenye shida mbalimbali ukitumia maji haya, aidha ni mgonjwa, una matatizo kadhini, sehemu yoyote ile unaweza kupata jibu kupitia maji haya chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili 6. Tuendelee, endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia, endelea kucomment, uliza swali lolote. Usisahau kumwambia jirani yako kwamba kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji. Na mada tayari nimekwisha kukwambia ni uhalisia wa mafanikio. Turudi tena kuzungumzia changamoto zipi hasa zinamfanya kijana ambaye aachane na njia sahihi aende njia ambazo sio sahihi katika kujitafutia mafanikio yake.
Labda kwa nizungumze pia njia nyingine, kuna labda niongelee kipengele cha kipaumbele.
Okay.
Yeah. Vijana wengi sasa hivi hawana vipaumbele.
Okay.
Ya, kijana anapambana, anapata chochote, lakini hajui aanze na kipi. Akipata fedha kidogo, Ana mara gari, anaangalia simu nzuri, anaangalia starehe.
Okay.
Kwa hiyo kukosa kipaumbele nadhani ni changamoto kubwa kwa vijana wa maendeleo sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nashauri vijana waangalie kipaumbele. Mimi nashauri kipaumbele cha kijana kabisa ni angalau ardhi. Ardhi.
Okay.
Vijana wengi mwisho wa siku wanakuja wanateseka wakiwa wazee kwa sababu pia wamekosa labda makao. Unakuta mtu ana familia lakini unakuta kitu kama ardhi inakuja inamtesa baadaye anakosa makao.
Okay.
Kwa hiyo nashauri vijana wawekeze kwenye ardhi.
Ndio. Okay.
Ukiangalia kuna vijana wana prefer, wengine wana prefer baadhi ya simu ambazo ni ghali, labda simu za milioni 2.
Okay.
Lakini ukicheki kiuhalisia sasa hivi kuna maeneo ardhi zinauzwa mpaka milioni 2 sasa hivi. Tena unalipa kidogo kidogo.
Okay. Yeah.
Sasa vijana wanashindwa kuvipa vipaumbele vile ambavyo ni muhimu, wanakimbilia kwenye vipaumbele ambavyo mwisho wa siku havikusaidii chochote.
Okay.
Mtu anakimbilia kuwekeza kwenye simu, mtu anakimbilia kuwekeza kwenye magari, mwisho wa siku ile gari liability, litakudai spare, litakudai mafuta.
Okay. Yeah.
Lakini kama kijana angeweza akajiona, akajitafakari, akawekeza angalau kwenye ardhi. Ardhi leo unaweza kununua shilingi milioni 2, lakini baada ya miaka 10 ardhi inaweza ikawa mpaka milioni 30 ile ambayo umenunua kwa milioni 2.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri pia vijana waangalie kuhusu kipaumbele. Kipaumbele kipi ambao wanakifesi, angalau ndo wakipe kipaumbele cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ni
Sawa, kumekuwa na wimbi la vijana kutokuaminika. Hiyo ni njia pia ya vijana kutokuweza kuelekea katika mafanikio.
ya. Wanasema, wataalamu wanasema uaminifu ni mtaji.
Ndio.
Sasa ni kweli ukiangalia vijana wengi wanakosa uaminifu. Sasa ukishakosa uaminifu ina maana utakosa mtaji. Ya, kama mtu anaweza ukamwomba mtu akakukopesha labda kiasi cha fedha,
Ndio.
Ndio.
mwisho wa siku ukatokomea. Sasa ina maana huwezi tena kurudi, umepata labda tatizo au shida, huwezi tena kurudi ukaanza tena kukopa.
Yeah.
Na kama mfano ukakopa vizuri, ukamrudishia mhusika hela yake vizuri, ina maana mwisho wa siku tena kama itatokea changamoto yoyote au tatizo lolote, unaweza ukarudi ukakopa, ukaendelea na shughuli zako kawaida.
Yeah.
Lakini ukishakosa ule uaminifu, ina maana hakuna tena namna ambayo unaweza ukasaidiwa mjini.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la muhimu sana kwa vijana.
Sawa, labda ni njia zipi ambazo vijana wanaweza wakawa wanazitumia kuelekea katika mafanikio?
Kwa katika mafanikio nashauri vijana wa kitu cha kwanza wawe na malengo. Yeah.
Okay.
Malengo. Yaani ukishakuwa na malengo nadhani unaweza ukaweka nguvu zako sehemu moja. Kwa mfano, kijana anaweza akapambana akapata kipato, akapata chochote, akawa na malengo kwamba unaweza ukajiwekea malengo hata ya mwaka. Ukasema mwaka huu nataka labda ninunue ka kiwanja kangu labda hata ka milioni 1.5 au milioni 2.
Okay.
Ina maana chochote ambacho utakuwa unakipata, kipato chochote ambacho utakuwa unakipata, unaweza ukatenga asilimia ikaenda kwenye hicho amini kwenye hiyo ile lengo ambalo umelikusudia.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta angalau lengo lako limetimia. Angalau mwisho wa mwaka unaweza ukafanya evaluation ukasema of course mwaka huu angalau ni lengo langu limetimia. Na kama lijatimia limefeli wapi? Unaweza ukafanya tathmini. Na mwisho wa siku kama lijatimia unaweza ukalipa muda ukasema labda mwakani tena naendelea na lengo langu. Lakini vijana wengi malengo ndio inakuwa nao ni tatizo. Kijana hana malengo, anapata fedha mara starehe, nyingine anunue gari, mara anunue nguo. Au unakuta ile hela ameigawa huku na huku, lakini mwisho wa siku unakuta hajafanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo malengo ndo nadhani ndio njia mojawapo ambayo ya vijana kufikia mafanikio yao.
Sawa, umezungumzia malengo. Na vipi kuna kijana ambaye amesoma, maybe tuseme amesoma udaktari, anasubiri ajira zitoke, amekaa tu nyumbani, amekuwa tegemezi kwa mzazi. Na ukiangalia ni kijana mkubwa tu, mtu mzima, lakini amekaa chini, hawezi kujituma akafanya kazi nyingine au akafanya biashara nyingine, lazima afanye kile ambacho yeye amesomea. Kijana wa hivyo unamwambia nini?
Mimi kijana wa hivyo nachomshauri ni, unajua vijana wengi sasa hivi pia wana tabia ya kuchagua kazi.
Ndio. Okay.
Yeah. Mimi labda niwashukuru walezi wangu kuanzia wazazi mpaka mimi nimesoma Uru Seminari, seminari inaitwa Uru.
Ndio.
Pale tulikuwa tunafanya kila aina ya kazi. Pale utadeki, utafanya kazi za bustani, utalisha nguruwe, utakamua ng'ombe, yani kila aina ya kazi utapika.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku Hata kama ukimaliza elimu yako ajira imekuwa ni tatizo, lakini kama ulikuwa na msingi mzuri wa kazi za kujituma, nadhani haiwezi ikawa changamoto sana.
Ndio.
Sasa hivi watu kuna ajira kama za unaweza ukajiajiri mwenyewe kama kwenye ufugaji tu sasa hivi una hela. Ukipata kaeneo kako ukafuga hata kuku, haukosi mayai ukauza mayai yani unapata,
Okay. Ndio.
ukabuni biashara vidogo vidogo pia unaweza, lakini kama ukiweza kusema unachagua kazi, nayo nadhani ni changamoto.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nadhani vijana tujitume, tusiangalie labda ile kazi ambayo tu tumesomea tutegemee ajira pale, hapana. Kazi yoyote ambayo unaweza ukaona ni fursa kwako, mimi nashauri vijana wafanye.
Okay. Ndio.
Yeah, kabisa. Kwa mfano, mimi mfano kwenye kazini kwetu kuna ile tumejiwekea principle ya kufanya ya kutokuchagua kazi.
Ndio.
Kazi yoyote ambayo utakupa na bosi wako, utapewa na bosi wako, unafanya.
Ndio.
Kwa mfano mimi ni mhasibu, lakini dereva anaweza siwepo, bosi akaniambia kuna dereva yupo, inakuwaje? Unaendesha gari unaenda field.
Okay.
Haya, wengine kama mpishi labda yupo amepata shida, wengine wanaingia jikoni wanapika.
Okay.
Kwa hiyo ni culture ambayo tu ya mtu anaweza kujitengenezea ya kutokuchagua kazi. Kwa hiyo nashauri vijana msichague kazi.
Ndio.
Yaani kama kijana anataka mafanikio, achana kabisa na swala la kuchagua kazi.
Okay.
Yeah.
Katika mafanikio ya kwako kwanza ulipoanza mpaka sasa hivi ulipofikia, natamani kufahamu ama mtazamaji anatamani kufahamu changamoto ipi ama kikwazo kipi kikubwa kilikufanya yani ukafikia ile hatua ya kukata tamaa?
Yaani unamaanisha kukata tamaa?
Kuna ile mfano mimi niko hapa nafanya kazi hapa ni mtangazaji, lakini kuna ile nafika hatua kwamba sipati yani ile source kufanya kazi, sipati chanzo cha kunipa habari, sipati chochote, nafika nakata tamaa.
Ndio.
Bora niachane na hii hata nikae nyumbani kwanza. Niachane na hii kazi, labda niende hata nikae tu mahali, niachane na hii kazi. Yani nafika mahali unakata tamaa ile to the maximum.
Hilo limetokea, of course nakumbuka ilikuwa ni miaka ya 2015.
Okay.
Ya sisi tunafanya kazi na jamii,
Okay.
tunafanya kazi ni shirika letu ni donor funding organization, na tunategemea misaada kutoka kwa wafadhili ili tuweze kufikia jamii.
Okay. Ndio.
Sasa kuna wakati mfadhili pia anaweza akatisha mkataba wake, miradi ukaisha na mfadhili naye akasitisha mkataba wake kwa muda.
Ndio.
Akasema labda kwanza tuangalie labda sehemu nyingine tunaweza tukafanya mradi na nyie, kwa hiyo inaweza ikasubiri kwa muda.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kuna kipindi ilitokea kama miezi 6 karibu mwaka.
Okay.
Dona hayupo, kazi za jamii zinatakiwa ziendelee na wewe mwenyewe unahitaji kuishi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini sasa actually ilikuwa ni changamoto na ilifika wakati labda mtu unataka kukata tamaa, lakini ukijua kabisa lengo lako, malengo yako na umekuja pale kufanya nini na unategemea nini baadaye. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabidi tukae pale, unakaa bila mshahara.
Okay.
Mpaka kama miezi 6 hatuna mshahara, lakini tunapambana.
Okay.
Tunapambana kunegotiate na donor, kuandika proposal, kufanyaje. Na mwisho wa siku donors wakarudi. Kwa hiyo ni wakati ambao tulipitia mgumu, lakini mwisho wa siku baada ni matokeo yetu ya kupambana na mambo yakakaa sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni swala kama ni changamoto kama hizo ambazo tushapitia kwenye mashirika kama ya kwetu ya donor funding.
Okay, sawa. Unamwambia nini mtazamaji wa Gift Online TV ambaye amepitia changamoto katika kazi, biashara au maisha yake binafsi akafika mahali anataka kukata tamaa?
Ndio. Kwanza niseme kwamba kwanza kijana inabidi uelewe kwamba kukata tamaa ni dhambi.
Okay.
Ya, na ukikata tamaa ina maana hauna namna nyingine tena ya kusurvive.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashauri vijana, kama una nguvu, una viungo vyako vyote, una akili timamu, haina haja ya kukata tamaa. Fursa zipo nyingi.
Okay.
Ya, sio lazima utegemee kile ambacho ulikuwa unakitegemea kila siku.
Ndio.
Hapana, unaweza ukatafuta na fursa nyingine pia, ukafanya kazi za mikono, ukapata chochote. Na huku unaendelea kumuomba Mungu, nadhani mambo yatakaa tu sawa. Kwa hiyo vijana msikate tamaa.
Sawa, nadhani vijana wengi wanakata tamaa sana sana, ndio maana waelekei katika mafanikio.
Okay.
Ndio. Vijana ya vijana kukata tamaa, hilo of course ni janga pia.
Mm.
Ya kuna vijana wanaona labda wamesoma, mwisho wa siku hawajapata ajira.
Basi anaamua tu kukaa nyumbani. Yaani anasubiri tu ile ya kuajiriwa, anasubiri tu aitwe, afanye interview, apate kazi. Lakini hiyo pia ni njia mojawapo ya kukata tamaa.
Okay.
Lakini kama kijana unaweza ukatumia zile fursa ambazo zinakuzunguka ukapata chochote, ukajipatia chochote, nadhani ni vizuri zaidi.
Sawa, na lipi la kuambia vijana ambao wanakaa nyumbani tu wanasubiria kuajiriwa?
Mi vijana wa hivyo kwanza wanasema asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe kijana kama utakaa nyumbani tu alafu unategemea uletewe ule, hiyo nadhani ni changamoto.
Yeah.
Kwanza unawapa mzigo wazazi, wazazi wamekusomesha mpaka umefikia hapo, lakini mwisho wa siku na wewe pia unakuwa mzigo tena kwa umri wako.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni changamoto.
Yeah.
Na kijana wa namna hiyo ni changamoto pia, hata ni ngumu kuoa. Kwa sababu mfano labda una familia, alafu lolote likatokea, ina maana wewe kama baba utakimbia uache familia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nashauri vijana wasikate tamaa, wapambane.
Hapana. Sawa, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana. Sasa hivi vijana wengi hawafanyi kazi, wanaangukia kwenye madawa ya kulevya, wizi, vuta bangi, vitendo vya ukatili. Au vijana unawaambia nini ama unawashauri nini ili kupunguza ile wimbi ambalo sasa hivi liko kwa wingi?
Ni kweli hilo wimbi la vijana wa madawa ya kulevya ni wimbi ambalo ni kweli sasa hivi ni kubwa, na ukitegemea kwamba vijana ndio taifa la leo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mimi nashauri tu vijana wa hivyo wajaribu tu kuachana na hizo biashara za madawa ya kulevya, kwa sababu athari kubwa ya madawa ya kulevya ni kijana kukosa nguvu za kufanya kazi.
Ndio. Okay.
Na ukishajiingiza kule kwenye madawa ya kulevya, kutoka nayo ni ngumu sana.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku unaipa jamii na serikali mzigo.
Yeah.
Vijana tunategemewa, lakini sasa mwisho wa siku hauna nguvu ya kufanya tena kazi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa umejaribia maisha yako. Na kijana wa hivyo kuwa na matumaini ya kuishi baadaye na kufanya mafanikio ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Ukishajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kufanikiwa baadaye inakuwa ni ngumu sana. Wengi tunaona wanaishia kukosa nguvu kabisa, wengine wanakufa kutokana na haya madawa ya kulevya.
Okay.
Sijaona mtu ameingia kwenye madawa ya kulevya akaingia deep, mwisho wa siku tena akaja lakini nashauri kwa wale ambao wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, wana nafasi bado ya kujitoa huko na kufanya maendeleo.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe kama kijana ulivyofikia sasa hivi, kumekuwepo na wimbi la marafiki kuwaingiza watu katika masuala ya madawa ya kulevya. Wewe labda mpaka ulipofikia hapa kwenye maendeleo ya sasa hivi, vipi, hujawahi kukutana na makundi kama hayo ya kukushawishi wewe kuingia kwenye masuala kama hayo?
Ni sawa, masuala kama nilishakutana nayo kuanzia, unajua kijana kama unasoma kuanzia ile yale maisha ya kusoma mpaka kazi, utakutana na mambo mengi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo zile company kuna watu unakuta na tabia zao tofauti tofauti wanatoka nazo. Kwa hiyo marafiki wale unakuta wengine wanajihusisha na madawa ya kulevya kama bangi, wengine mirungi, pombe za kuzidi.
Okay.
Ya, nilishakuwa na marafiki wa hivyo, lakini hapa cha msingi ni malezi.
Mm.
Kama una malezi mazuri na walezi wako pia unaendelea kuwasikiliza, nadhani unaweza ukajikwamua kwenye makundi ya namna hiyo.
No. Okay.
Ni sawa nilishakuwa na makundi ya hivyo, lakini kutokana na malezi ambayo nimelelewa tangu kwenye familia, seminari, nadhani ndio kitu ambacho kilinisaidia mimi kukwepa makundi ya namna hiyo.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, kuna umezungumza kuhusiana na malezi. Kuna baadhi ya vijana sasa hivi wako, tuseme ni watoto, wanaendelea kukua ambao tunawategemea ni vijana ambao watakuja kusaidia nchi, watakuja kusaidia familia. Unawaambia nini wale wazazi ambao hawapokea na watoto wao? Mtoto amerudi shule, kila mtu kivyake, akirudi usiku, umefanya homework basi. Yaani ule mzazi hana muda na watoto. Aidha wewe ni mzazi au utaenda kuwa na mzazi. Vipi wazazi katika kulea watoto, unawapa malezi gani watoto?
Cha kwanza ni na mimi nashauri wazazi, cha kwanza wasali sana, kwa sababu malezi ya watoto sasa hivi yamekuwa ni changamoto, na hii changamoto imetokana na utandawazi, sayansi na teknolojia ilivyokuwa kwa sasa.
Okay. Ndio.
Haya malezi ya watoto sasa hivi bila kumshirikisha Mungu nadhani pia ni kazi bure.
Okay. Ndio.
Na lakini pia Kwa kadri ya uwezo wetu, wazazi tunabidi tufuatilie watoto wetu kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza.
Okay.
Kuanzia shuleni kule, kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wanajua mtoto akishatoka shule kule amepata malezi yote. Sisi wazazi kama wazazi sisi ndio tuna majukumu makubwa kulea watoto wetu na kuwafundisha kuliko hata walimu kule shuleni.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nashauri wazazi wawe makini sana na malezi ya watoto. Wanasema samaki
Okay. Kunji.
wanasema samaki mkunje angalau mbichi.
Angali mbichi, yeah.
Yes, yes. Kwa hiyo nashauri sana wazazi waangalie watoto. Kuna umri ukifika kweli kucontrol mtoto wako itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Mwisho wa siku atakuaibisha mwisho wa siku.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nashauri wazazi wawe makini sana kwa watoto wakati wangali wadogo.
Yeah.
Yes.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo ambapo tumezungumza mengi kuhusiana na uhalisia wa mafanikio. Ni wewe kijana ama tu sio kijana lakini pia unatamani mafanikio, ni njia zipi ambazo unatakiwa uzitumie ama ni nini ambacho unatakiwa ukifanye katika kuelekea tamati? Nini wito wako kwa jamii kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa jamii kwa ujumla, especially kwa vijana, ni mimi nashauri vijana tufanye kazi.
Ndio. Okay.
Yeah, tuache kutetea kwamba oh, ajira hamna, ajira hamna. Fursa zipo. Chochote kile ambacho utakifanya kwa moyo, nadhani kitakufanya maisha yako yakae vizuri.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nashauri vijana tujitume.
Ndio.
Ya, vijana tujitume na fursa zipo. Ndio.
Okay. Sawa, tukwambie tu shukrani kwa kutufika hapa. Tuendelee kufika, isiwe tu mwisho, lakini uendelee kufika katika studio hii ya Gift Online TV kwa mengine mengi.
Nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji, tumefika tamati. Mimi ni Esther Mamkwe, nilikuwa na tukwambie tu kwa heri, endelea kubaki na Gift Online TV kwa mengine mengi.
Tobias Kisima.